Muungano wa upinzani umetishia kuandaa maandamano kote nchini iwapo Rais William Ruto hatapunguza ushuru kwa bidhaa za mafuta nchini. Viongozi hao aidha wamemkashifu rais wakidai kuwa anahusika kwenye sakata ya uagizaji wa mafuta.
Alipokuwa akiongea na wanahabari asubuhi ya leo, naibu rais wa zamani aliyebanduliwa Rigathi Gachagua amethibitisha ukweli uliopo kwa matamshi yake ya wiki chache zilizopita, akionya Wakenya kwamba bei ya mafuta na bei ya petroli huenda zikapanda kutokana na matangazo yaliyotangazwa na tume ama bodi linalosimamia matumizi na bei ya mafuta za lazima petroli na diseli pamoja na mafuta taa EPRA. Walitangaza kwamba bei ya mafuta itakuwa imesongeshwa na shilingi huku bei ya petroli ikipanda na takriban shilingi 20. Wakenya sasa wakilalama kuhusiana na lita moja ambayo inauzwa zaidi ya shilingi milioni. Kampuni ya Ena Coach ambayo ni kampuni ya usafirishaji na safari mbalimbali nchini tayari imetangaza bei mpya. Wahudumu wa magari ya matatu pia leo wametangaza kuongeza nauli na asilimia 25. Aidha, mbunge wa Embakasi Mashariki Babu Owino wamesema kwamba wataanza kusemezana na kundi la vijana mbalimbali ili waite maandamano iwapo serikali haitatekeleza maswala hayo. Aidha, Rais William Ruto alipokuwa akiongea leo katika kaunti ya Kisii amesema kwamba serikali yake imedondoa asilimia 8 kutokea asilimia 16 iliyokuwa inachukuliwa kwa bidhaa inayotambulika kama VAT, Value Addition Tax, huku kusema kwamba serikali ipo tayari kwa miezi 3 zijazo wakitazama jinsi ya kurekebisha bei ya petroli na bei ya diseli nchini. Hatuna la ziada, tunalikunja jamvi kwa sasa. Mwenyezi Mungu akulinde dhidi ya mahasidi viwembe. Tupatane majaliwa.